ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amesema, i'lam anna baba al-haid min awisil abwabi, tambua kwamba mlango wa hedhi ni katika milango migumu. Wa mimma ghalita fihi kathiruna min al-kibari, na ni katika milango ambayo wamekosea ndani yake wengi katika wanawazuoni wakubwa. Lidiqati masailihi, kwa sababu ya undani wa masala yake, yani masala yake ya kufinywa halafu ni ya kuzamia ndani. Kwa hiyo mpaka wanawazuoni wengi walikosea. Nimeanza na hili kwa sababu baadhi ya wanawake huwa wanachukulia kwamba wanayajua masala haya. Yani mtu mujarrad wa kuwa mtu yanamkuta mambo hayo anachukulia kwamba anayajua, lakini uhakika wa mambo si hivyo. Bali ukiangalia kiuhakika, ikiwa mtu bila ya kusoma kwa kuchukua desturi tu, inawezekana hata jambo la kutumia pedi pia uwe mengine anayafanya sivyo. Kwa hiyo nimeanza na hili ili mtu asije akachukulia kwamba haya masala ni mepesi hivyo ya moja kwa moja, bali haya masala ni muhimu kupokewa na kuzingatia na kufanyia kazi. Hatusomi na kumaliza hapa, tutasoma tukimaliza, iwe kilichosomwa kimefahamikwa, na iwe mtu anaweza kusomesha hichi alichokimaliza. Na tukimaliza mada ya hedhi kitabu hichi, hatutoingia kwenye mada ya nifasi kwanza. Tutasoma mada ya hedhi hii hii kupitia kitabu chengine, vipo vitabu vingine. Inawezekana tukasoma kitabu chengine mada ya hedhi, ndipo tukaja tukaingia mada ya nifasi kupitia kitabu hichi, ili mtu aweze kuyazingatia zaidi. Na haya masala yametawanyika sana, ndiyo Imamu Nawawi akasema kama ilivyoandikwa hapo juu, i'lam anna baba alhaidhi min awisi alabwabi, tambua kwamba mlango wa hedhi ni katika milango migumu. Wa mimma ghalita fihi kathiruna min alkibari, na ni katika ambayo wamekosea ndani yake wengi katika wanawazuoni wakubwa, lidiqati masaili, kwa undani wa masala yake, hususan kwa sababu kwa upande wa mwanamke kuna rangi za damu ya hedhi tano: nyeusi, yani damu ya mzee. Rangi nyeusi, pakisemwa nyeusi makusudio damu ya mzee, au utasema maruni. Wanawazuoni kama Al-Hafidh Abdullah Al-Harari anasema pakitajwa nyeusi, soma kusudio nyeusi ile safi. Ikitoka nyeusi safi, hiyo itakuwa si hedhi, ni damu ya ugonjwa. Makusudio ya nyeusi yani damu ya mzee, na imeitwa nyeusi kwa sababu huwa wekundu wake umekoza sana mpaka kukaribia kuwa rangi nyeusi, na hiyo kwenye lugha ya Kiarabu rangi ya damu ya mzee wanaita nyeusi tu, na haidhuru kuwa ni nyekundu iliyokoza sana alafu ikawa ni ina mistari meusi, pia inahesabiwa ni hedhi. Ama kuwa nyeusi safi moja kwa moja, hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa. Nyekundu ya pili, ama ikawa nyekundu ya kawaida, ama ikawa ni nyekundu light light, yani ambayo haijakoza. Ya tatu brown, brown yani nyeupe iliyochanganyika na wekundu. Ya nne ni hiyo rangi ya njano. Rangi ya njano wanaelezea kwamba kama alivyoelezea Imamu Nawawi, huwa ni kama maji, ni maji kwanza yanatoka ambayo ni kama usaha kwa upande wa rangi, halafu hufuatiwa na unjano. Njano yenyewe ni kama hiyo iliyopo kwenye kitabu kwenye neno mwandishi. Hicho kitabu mlichokuwa kwenye neno mwandishi inakaribiana na hiyo, nyinyi ndio watambuzi zaidi. Tuliwe kuonyeshwa na Sheikh Tariqul Laham kama hiyo. Rangi ya tano, rangi ya mtiribuko. Mtiribuko yani rangi iliyokaribiana na mchanga, au utasema ni maji yaliyochanganywa na mchanga. Mchanga ukichanganywa na maji, ile rangi inayopatikana.
Wengine wanaelezea kwamba mtiribuko makusudio ni kijivujivu, yani nyeupe iliyochanganyika na weusi. Kuna hizi rangi za damu tano, halafu kuna uteute unaotoka mwisho wa hedhi, halafu kuna majimaji meupe ambayo yapo baina ya jasho na madhii, halafu kuna madhii, halafu kuna wadii, halafu kuna manii. Maanake kila mmoja achukue uchambuzi wa hivyo. Pia viko vingine vinatokezea ukiacha hivyo, kama vile inawezekana kutoka kama urangi wa kijani kijani, hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa moja kwa moja. Hivi vilivyotajwa hapo ndivyo vitakavyohusiana na somo letu kwenye mada ya hedhi na kwenye nifasi na hata kwenye istihadha na josho. Hivi ndio vitakavyosomwa. Kila kimoja ndio tutasoma hukumu yake Mwenyezi Mungu akituafikisha. Kwenye kitabu hichi tutazungumzia masala haya matatu. Haya masala ya istihadha humu haya mtasoma kwenye kitabu chengine insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikisha. Masala ya hedhi, nifasi, josho na istihadha. Ipi hukumu katika upande wa kujifunza masala hayo? Masala haya kila ambaye anahusika na masala fulani katika hayo inamlazimikia kujifunza hayo mambo ambayo yanamhusu. Maana yake ikiwa mtu yanamhusu yote manne itamlazimikia kujifunza yote manne kwa upande wa kwamba ni faradhi aini. Ikiwa mtu yanamhusu baadhi ya masala katika haya itamlazimikia kujifunza hayo ambayo yanamhusu na mengine siyo lazima kujifunza. Hedhi kwa ufupi ni damu ambayo inamtoka mwanamke kupitia tupu ya mbele kwa sababu ya uzima na haitoki kwa sababu ya kuzaa, na huwa ni damu inayotoka kimaumbile. Hiyo ni hedhi. Ni lazima kujifunza mtu masala ya hedhi ikiwa yanamhusu, kwa maana yanamtokea. Nifasi ni damu inayotoka baada ya kuzaa. Josho ni uenezaji wa maji kwenye mwili wote pamoja na nia maalum. Istihadha ni kutoka damu ikavuka siku 15. Kwa masala tutakayosoma sie ni ya istihadha ni kutoka damu ikavuka siku 15 ndio tutakayosoma sisi. Ama wengine wanaelezea kwamba istihadha ni kutoka damu katika masiku ambayo si yake, kama vile ikivuka siku 15 au haijafikia masaa 24. Ambaye anamhusu masala haya ndio itamlazimikia kwamba ni faradhu aini kujifunza masala haya. Ama ambaye halimhusu jambo fulani itakuwa ni faradhi kifaya kwake yeye kujifunza ili kuwafunza wengine. Maana yake kama mimi kwenye masala haya ni faradhi aini kujifunza masala ya josho tu hapo, mengine itakuwa ni faradhi kifaya. Wengine vijana vijana itakuwa ni faradhi kwa wao mathalan kujifunza masala ya hedhi na istihadha ikiwa ishawahi kumtokea ndio itakuwa ni faradhi aini. Ama masala ya josho pia itakuwa ni faradhi ikiwa ishamtokea. Masala ya nifasi itakuwa si faradhi aini kujifunza. Na yule ambaye hakimuhusu kitu fulani itakuwa ni faradhi kifaya kujifunza. Maana yake mpaka sisi wanaume pia kumbe ni faradhi kifaya kujifunza masala haya, kama ambavyo ni faradhi kifaya kujifunza swala ya jeneza na mfano wa mambo hayo, pia ni faradhi kifaya kujifunza masala haya. Lakini wanaume wenyewe sasa wengi katika wao, wengine utakuta anakuambia mimi mke wangu nitakuletea wewe tu mfundishe mimi masala hayo. Au wengine utakuta ukimuonesha kitabu kama hicho na hicho wauzie wenyewe. Wengine ni hivyo, ni lazima kusoma masala haya kwa wanaume pia. Wanaume tunaijua ile aya arrijalu qawwamuna, mpaka mtoto hivi anaijua arrijalu qawwamuna ala nisai. Lakini baadhi ya wanaume, baadhi ya sisi wanaume, mtu kashaoa lakini mkewe akiumwa na tumbo kipindi cha hedhi, anachokimbilia yeye ni kumpa panado. Kama aliambiwa kwamba kitu cha kwanza kinachofanywa ni kupewa panado. Kitu cha kwanza hakimbilii kupewa panado, anapewa dawa nyingine, sio panado moja kwa moja. Hiyo ni kwa sababu ya kuyaacha masala haya, na ndiyo maana hata misikitini pia hayazungumzwi. Na kwa upande wa wanawake Ni kwa sababu hawaulizi masala haya, ndio maana watu tena wanayaacha, na hata kwenye vitabu si sana kuzungumzwa masala haya, na hata walimu si sana kuyafuatilia masala haya. Kwa nini? Wahusika hawaulizi. Mpaka hapa tulipofika, kuna mwenye swali?
Mie nalo.
Naam.
Hapo ulizungumzia rangi za hedhi kwamba rangi za hedhi ni tano, halafu kaja ukataja haya mambo ya majimaji, ute, madhi. Sasa haya yote pia ni rangi ama ni vitu tu vilivyokusanyika vikitoka hiyo hedhi?
Huo ute unatoka mwisho wa hedhi,
Kwa hiyo haingii katika rangi.
haingii katika rangi. Hukumu yake tutaisoma insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwafikisha.
Haya.
Ama huo maji watu wa mbele huwa hata kama hayupo kwenye hedhi, hata kama hayupo kwenye hedhi, ikiwa kashaolewa, ikiwa hajaolewa. Yani maana yake mtu anatakiwa asome atofautishe baina ya vitu hivyo, kila kimoja akitofautishe. Ndio maana yake nikavitaja mwanzo. Hukumu zitakuja mbele Mwenyezi Mungu akituwafikisha.
ربنا انفعنا بما علمتنا